Utulivu ukiwa unaendelea kushuhudiwa na safari za boti za mwendokasi zikizidi kudidimia katika barabara kuu Garissa Nairobi, maeneo ya Kona Punda, ambapo mkasa wa boti ulishuhudiwa wiki kadhaa iliyopita. Kwa sasa maswali mengi ibuka kwa wachukuzi na makondakta katika barabara Madogo Mororo Garissa, wanauliza iwapo mita 500 abiria moja anaweza jitolea kulipa ada ya shilingi 200, kwa nini uchukuzi wa kutumia matatu kilomita 4 au zaidi wakazi wenyeji wa sehemu hii inakuwa ni vigumu kulipa ada ya shilingi 30? Swali tujiulize, tuko tayari kuinua vijana wetu kifedha na kiuchumi au bado tutakuwa tukitajirisha wageni endapo kuna matatizo kama hii ya mafuriko? Tangu barabara kukatika, kumekuwa na uhaba wa kazi, hususan vibarua kwa vijana ambao kila kunapopambauka wao hutembea kiguu na njia hadi katika kaunti ya Garissa, ndiyo kaunti jirani iliyopanuka kwa kasi. Vijana hawa hujikakamua kila siku na kuhakikisha wanarejea nyumbani na mali halali kupitia jasho yao. Kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuangalia maslahi yao pasipo kujali kabila, dini, rangi wala sehemu wanapotoka. Madogo Mororo imekuwa kitovu kiunganishi ya Garissa na vitongoji vyake. Mwisho kabisa, na iwapo kaunti ya Tana River ingezindua mradi wa soko maeneo ya Madogo, basi maswali mengi kuhusiana na uajiri ingekuwa imejibiwa. Tana TV 247. Msikilizaji wetu wa ama mtazamaji wetu wa Tana TV, tunakuomba popote pale ulipo unaweza kusubscribe our channel ili tuweze kufahamisha mengi na tuweze kujuza mengi kuhusiana na mambo ambavyo inaendelea katika mji wa Madogo na Tana River County kwa jumla. Shukran and welcome.